Hakuna. Yani viongozi wanatumia udhaifu wa mashabiki wa Simba Sports Club. Viongozi wanatumia udhaifu wa wanachama wa Simba Sports Club. Kwa sababu sasa hivi wameshakuwa wanagongana, wanapigana, hawaelewani. Watu wanachukua hizo pesa wanazitia wapi? Mfukoni. Kweli wewe unataka kuniambia kweli mchezaji atoke Kagera aje Simba kwa milioni 100? Yaani mchezaji anatoka Kagera Sugar anakuja Simba Sports Club kwa milioni 100. Kweli? Unaelewa vizuri? Kilichofuatia watu wameenda kuzipiga pesa, wanaenda kumchukua mchezaji kwa milioni 30, milioni 70 wanatia wapi? Mfukoni. 70 mara 4 unapata ngapi? So 228 hiyo kama sikosei. Umeelewa vizuri? Yaani wamepiga pesa ya maana. Yaani wameenda kuwabamua, yaani wameenda kuwabomoa. Simba imekosa uongozi. Simba ina matapeli. Hakuna kiongozi yoyote mwenye uweledi wa kuiongoza Simba Sports Club. Hakuna, hakuna. Hakuna. Wabomoe timu, wavunje, watoe, wafukuze, yani wafukuze uongozi wote, wafukuze. Wote wafukuze. Na hakuna kitu kinachowaumiza Simba. Yaani kama wanataka kunielewa wanielewe. Naongea ujue nilikuwa naumia kwa sababu wale ni watani wangu. Kama hawajasimama vizuri, maana yake ligi ya Tanzania inakuwa inogi. Unanielewa ninachokiongea? Kama Simba Sports Club ataendelea kubomoka, maana yake Young Africans anakosa mpinzani halali, mpinzani halisi wa kushindana naye kwenye ligi. Sisi tunahitaji Simba ikae kwenye ubora, Yanga ikae kwenye ubora, kila mtu aonyeshe uwezo wake aliokuwa nao. Kwa mfumo huu wanaoendelea nao na maugomvi wanaoendelea nao, kuna jitu linakufa saba. Jitu linakufa saba msimu huu. Shika maneno yangu hiyo iweke. A few moment later naamini itakuja. Kuna jitu linakufa saba na mimi Machiri Yanga nikiongea huwa naongea na maanisha. Jitu linakufa. Kama hatajirekebisha na kukaa sawa, jitu linakufa saba.
Jitu linakufa saba lilikuwa limesimama.
Nakwambiaje? Msimu uliopita zipo timu ambazo zimenisumbua. Umeelewa? Walionyesha kitu ikiwemo mwenyewe Simba Sports Club. Nilikuwa roho iko juu kwamba ubingwa nauchukua, lakini nauchukua kwa mashaka tofauti na miaka mingine. Lakini safari hii wameshindwa kuleta striker na wakamwacha striker mzuri anaenda Young Africans. Ndugu yetu Mwalimu Suleiman Mwalimu wamemwacha, wanambakisha Doumbia. Wewe unataka hii timu iende wapi? Wakati mashabiki na wanachama wanaumiza vichwa kujua mtu gani asili atakuja kuishika namba 9 ili Doumbia aendelee kukaa benchi kwanza mpaka mkataba wake utakapofanya nini? Utakapokwisha. Watu wanaenda kuwapiga watu hela milioni 400 kwenda kuchukua wachezaji wanne huko mikoani. Kweli kuna mchezaji wa mkoani unamleta kwako kwa milioni 100? Kweli?
Iwezekana.
Iwezekane wapi? Wapi? Wameenda kupiga hela, wameenda kuchukua pesa za wanachama, pesa za walalahoi ambao wanaisaidia Simba Sports Club kununua jezi kwa shilingi 50,000. Jezi moja unauza shilingi 50,000. Wakati wewe unazitoa hizo jezi umetangaza shilingi elfu ngapi? 45,000. Kwa nini unaenda kuwalazimisha mashabiki wanunue jezi kwa shilingi 50,000, alafu mwisho wa siku unawaahidi kuwaletea Faisal Salum, mwisho wa siku unaenda kuchukua wachezaji wale makapi kabisa, unawaleta ndio wakacheza Simba Sports Club? Hawana level za kuichezea Simba Sports Club. Hawana level ya kuichezea Simba Sports Club, hawana. Kwa mfumo huu jitu linakufa saba. Oya wewe, mimi nakwambia ukweli, Yanga imesajili. Na sisi kwa sababu ndani ya ligi ya Tanzania tumemaliza, hatuna mpinzani ambaye atatusogelea tunapolihitaji kombe la aina yoyote, haswa makombe ambayo yanafuatiliwa na FIFA na CAF. Tunamaanisha kombe la ngao ya hisani, tunamaanisha CRDB Cup, tunamaanisha ligi. Yaani haya ndio makombe special ambayo ukichukua FIFA wanakupongeza, ukichukua CAF wanakupongeza. Hayo makombe mengine yote ya harusi ambao watu wanaenda kucheza kitchen party, mwisho wa siku inafanyika sherehe kubwa. Sisi hatuna habari nayo kwa sababu kwetu hayana msingi na hayana umuhimu wote.
Okay.
Niwaambie Simba, kaeni kwa kutulia, tengenezeni timu yenu, viongozi rudini kwenye mfumo. Ikiwezekana wanachama walichokuwa wanataka kukifanya, mimi nawaambia fanyeni, msirudi nyuma.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Simba kauli yako Simba haina viongozi na matapeli?
Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Muangalie Mo Dewji. Ni bosi ambaye sijui hata anajitengenezea vitu gani kuonekana yeye ni bosi namba 1 sijui namba ngapi Tanzania. Sielewi anatumia vigezo gani. Unaona mabosi akina GSM. Pesa hatangazi iko sehemu fulani.
Ukimtaka mchezaji unashangaa dakika moja haijaisha pesa imefanya nini? Imefika kwa wakati. Umeelewa vizuri? Pesa unapoenda kuiweka benki kama haipo mfuko wa shati, maana yake ni kwamba ukienda sehemu umeenda na hela yako dola 100,000, wenyewe wakikwambia si hatuhitaji dola 100,000, tunahitaji dola 150,000, unatakiwa uende ukaeke foleni benki, ujaze fomu, uende ukaichukue hiyo hela iliyobakia ufanye nini? Sasa wenye hela mfukoni watakusubiria wewe ukajaza, wakati na wao wanamtaka mchezaji. Ndio vitu ambavyo vinafanyika. Walimtaka Shashamani, wameenda kule wakasema, wakaambiwa pesa mliokuja nayo ofa yenu ni ndogo, nendeni mkatuletee hela nyingine. Pale kama una briefcase manake unafungua unaongeza nini? Mzigo. Au kama iko mfuko wa shati unachomoa unafanya nini? Wakarudi Dar es Salaam kuja kujaza fomu pale na CRDB. Pa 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 ili waongeze hela wafanye nini? Waondoke. Kilichokuja kutokea Yanga kapa, yani yeye anakuja anarudi, Yanga yuko angani anamfuata.
Kumbe Kilichomkwamisha pia Simba kumkosa Shashamani ni kwa sababu hela ziko benki pia.
Shashamani. Wewe ukitaka kwenda kuchukua mchezaji, sawa, usiende kuweka foleni benki kwanza kujaza jaza pesa, yani kwamba mimi nataka nitoe milioni 10 15, maana yake wewe sio bosi. Bosi siku zote anatembea na hela. Umeona ile Ghalib? Gari yake sawa ina thamani, yani ikiuzwa ile gari ina thamani ya wachezaji wote wa Simba. Yani unawalipa mwaka mzima, yani gari ukiuza unalipa mishahara ya wachezaji mwaka mzima. Gari ya bwana we bwana we bwana bwana. Oya
Wachezaji wa Simba wote unalipa.
Unalipa wachezaji na unapata bajeti ya
Sasa unanunua Simba nzima.
Nzima. Na sasa hivi kwa nikwambia kitu kimoja. Mifumo ambayo inakuja sasa hivi, nimemwona yule ndugu yao mropokaji, ndugu yetu wanamuita nani? Wanamuita yule chawa chawa yule wasanii nani yule? Mwijaku. Nimemuona ameongea jambo moja hivi kwamba anamkataa na yeye nani? Mo Dewji. Amemkataa sana kwa vikali sana, amemkataa sana Mo. Umeelewa vizuri? Alichoushauri nani wanachama na mashabiki wa Simba, na mimi nakubaliana naye. Ameshauri kama kuna uwezekano wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club waende wakampe timu Jayrutty. Mimi kwa Jayrutty napinga kumpa timu kwa sababu kwanza yule Muhaya ni mtu wa sifa, lakini pesa ya kuiendesha timu hana. Lakini katika mtu wa pili ambaye alimtaka awe mwekezaji wao, alipomzungumzia Salah Silent Ocean, yule bwana uwezo wa kuiendesha Simba anayo kwa sababu ni mdogo wa GSM. Maana yake ni nini? Unajua hivi vilabu viwili kama Simba watakubali, maana yake mdogo wake Salah, baba mmoja mama mmoja, ataiendesha Simba Sports Club. Alafu GSM anabakia kuiendesha nini? Young Africans. Kinachotokea ni kwamba ikifika bajeti ya pesa zao, lazima Engineer Hersi akae chini ajue Simba anawapa nini. Si unanielewa? Si unanielewa? Kwa sababu mmiliki mkuu wa kampuni za GSM ni nani? Ghalib Saidi. Sawa, GSM, si ndio? Ambaye mdogo wake yuko chini ya nani? Ya GSM. Kwa hiyo hawezi akatoa pesa yote kwenda Simba Sports Club bila brother kutia nini? Kutia saini. Kwa hiyo GSM atakwenda kumiliki timu hizo mbili, na wakihitaji pesa kama wanaopewa Yanga, sisi tutakuwa juu, wao watakuwa kidogo wamepungua, kwa sababu haiwezekani Yanga na Simba wawe katika ubora unaofanana.
Sawa sawa. Machiri.
Naam.
La mwisho la kumalizia, unala kuongeza ongezea labda la kuwashauri watani wako kwa timu yako unavyoiona sasa hivi.
Mimi la kuwashauri watani, narudi tena kule kule, lazima niwaambie tu kweli, bomoeni uongozi na mpate uongozi bora ambao utakamilisha katiba yenu ambayo itampa dhamana na wazifa mkubwa mwenyekiti ambaye ana 51% kwa upande wa wanachama. Umeelewa? Lakini wakiendelea na katiba yao hii inomlinda Mo, wataendelea kuumia maisha yote, na ndio hapo unapoona wachezaji wanasajiliwa kwa milioni 30, lakini mnakuja kutangaziwa milioni 400 wachezaji wanne, kitu ambacho hakipo. Wabomoe uongozi na kirusi. Mimi nakwambia, oya, siwezi kusimama na nakwambia tu kweli, kirusi cha Simba Sports Club ni Mohamed Dewji. Mo ndo anaiharibu Simba Sports Club, niwaambie tu kweli. Lakini kama wataingia kwenye katiba mpya, maana yake ni nini? Lazima watapata mkurugenzi wa mashabiki na wanachama kama ilivyo Young Africans inavyoongozwa na mkurugenzi Ibrahim Samuel. Unajua hilo? Ibrahim Samuel ameifanya Young Africans imetulia. Unajua tukio lilobeba jana ukiliangalia kiumbali utagundua moja ya lile tukio pia kwa faida ni kuwakusanya mashabiki wa Yanga kuwa sehemu moja. Unaelewa vizuri? Mashabiki wa Simba Hawajawahi kufanya hiki kitendo, hawajawahi kuwakutanisha mashabiki wao sehemu moja wakafanya jambo fulani zaidi ya fujo na vurugu. Lakini jana umeona kulivyokuwa kumetulia. Kaeni chini, watu wanakaa chini, mpira ukipigwa na nini na hiyo watu wanashangilia, wanainuka wanashangilia magoli. Yaani ile ni kwamba mimi na wewe hatufahamiani, lakini eneo kama lile tunafahamiana kama mashabiki kwa sababu mpira unaunganisha watu. Eneo zuri, tukio zuri, ubunifu mzuri. Idara ya habari nawapongeza sana, lakini pongezi nyingi ziende kwa Ibrahim Samuel, amefanya kazi kubwa sana kuwaunganisha wanachama, na leo tunajivunia kupitia yeye wanachama wote wa Tanzania nzima. Tunaposafiri sisi tunasafiri sana na timu, tunapokwenda huko bwana, yani unashangaa unafika sehemu unapewa chumba unalala, unakula bure, tiketi ya uwanjani unalipiwa, na bado unatoka kule unarudi huku umeokoteshwa pesa za kutosha. Machiri, chukua hiki kitakusaidia njiani. Umeelewa? Kwa hiyo niwaambie tu, lazima warudi kwenye katiba yao mpya, waachane na katiba ya zamani, itaendelea kuwanyonga. Bwana, tumsupport sana Engineer Hersi, tumsupport sana Ibrahim Samuel kwa kukata kadi za wanachama. Kama unajiona wewe ni mshabiki una kadi ya wanachama, hakikisha unamiliki kadi yako ya wanachama ili matukio mazuri yaendelee kufana. Lakini sio matukio tu, ili wachezaji wapate motisha ya kutosha, lazima si klabu yetu tuichangie pesa. Lakini kama kadi unayo kama mimi ya wanachama, hakikisha unalipia ada yako ya wanachama. Bwana, hala, asanteni sana. Wamtoe Mo. Wamfukuze. Soko, unajua kumtoa mtu ni kumbembeleza. Fukuzeni Mo Dewji, mtakaa sawa. Mo akiendelea kukaa hapo alipo, mmekwisha.